Kuona hii nyumba mtoto yangu alianza kama pato kupata kazi. Sasa sahi analala wapi? Watoto wanalala wapi? Vitu yote inaisha, kila kitu, nguo zake za serikali. Niko na shida sana, hata mimi sikuli, hata macho sioni, niko na wasiwasi mingi sana watoto.
Wakati moto ilirudi imeleta maafa mingi sana. Hata kwangu huko nilikuwa nimeweka charger kwa nini ikalipuka, TV yangu ya 32 inch ikachomeka, ufa yangu wa msieta ikachomeka. So tafadhalini watu wa Kenya Power, kama mnajua mnaleta watu wa kufanya kazi, msiletee wanafunzi, mulete watu ambao wanahimiza kufanya hii kazi. Watu mnatoa watoto kwa shule kuja kufanya attachment kwa electricity. Si hivyo tutachukua hatua kuanzia sasa hivi, hata kama ni kwenda kwa koti tutaenda, hata kubeba kama matawi tutabeba.
Na hii tulishangaa sana, kwa maana tumekaa kwa kisa muda mrefu. Baada ya Kenya Power kurudisha transformer, madhara ilitupata baada ya sisi kuhangaika sana. Hii ni mambo ya stima, kila mara stima inaenda, ikirudi inarudi na nguvu, inatuletea madhara. Kwa hivyo mimi nawaomba wakifanya hii kazi wasilete watoto kuja kufanyia hapa mambo ya attachment, wenyewe wachukue nafasi yao kufanya kazi vile walijitolea kutufanyia kazi kama serikali ilivyowaandika. Hatutaki kupata hii hasara tena.
Okay, tumekaa muda mrefu bila stima, karibu 3 weeks. Sasa jana watu wa Kenya Power walikuwa wameleta transformer, wakaanza kuconnect mwendo wa saa 11, saa 12 waliingia saa 10, lakini ku connection saa 11. After assembling, mi nilikuwa tu kwa boma, nikisharudi kutoka kwa mahali nafanya kazi kwa ofisi yangu, na nikasikia mlipuko, nikafikiria labda watoto wanatupa mawe kwa nyumba. Kuwauliza wakasema hapana, hatujatupa mawe. Muda kidogo nikaona pulp inalipuka kwa nyumba ya kijana wangu. Muda kidogo nyumba yangu pia pulp inalipuka. Sasa nikakimbia kwa cut out, kwa meter box nikatoa cut out. Esther akafika, nikamuuliza huko juu wameleta transformer, akasema hata sasa wana connect. Na nikauliza sasa wakileta transformer hawezi tuambia, na naona imeanza kuchoma vitu kwa sababu pulp zimeanza kuanguka chini. Akasema wana connect, na tayari nilikuwa nimetoa hiyo cut out, nikaenda kuangalia hizo mahali hizo pulp zilikuwa zinatoka. Muda kidogo bibi yangu anaanza kupiga nduru, nyumba inaungua. Kuangalia kuna moshi imetoka juu ya nyumba. Sasa hiyo nduru ikaleta majirani, watu walikuwa hapa wengi, watu walimwagika hapa kama mvua.
Nilikuwa ndani ya nyumba, kata macho sioni, kila kitu sioni, inakuchanga inaenda, inakuja inaenda. Sasa kurudi ni vita.
Hii mambo ya Kenya Power imetuletea shida nyingi, kwa maana mimi nilipofika hapa jana nikishasikia mlipuko, nilipata ndugu yangu aking'ang'ana akitoa pikipiki yake nje, alafu alikuwa anatoa hapo kwa meter box. Baada ya dakika chache moshi ukaanza kutoka na moto mkubwa ukatokea katika bedroom yake. Tukaanza kung'ang'ana kumwaga maji.
Kila kitu iliungua beyond any repair. Na tena hiyo bedroom ndio mahali naweka vitu zangu za maana sana, especially ile makaratasi mimi nafanyia kazi, certificate za watoto zote zilikuwa kwa hiyo room. So far vitu ambayo imeungua hapo sijajua haswa ni kiasi gani, lakini nikifanya tu approximation is almost half a million. Hata inaweza pita, hata police station Shanda we had no power, so ikalazimika ya kwamba wakuje the morning. So this morning wamekuwa hapa. So the incident was caused by default ya watu wa power.
Sababu hii moto tuliingiza hapa 2012, na tangu 2012 moto huwa inapotea, transformer huwa wanapatilisha, na hiyo incident haijawahi fanyika. Hii stima yangu ilifanyiwa na mtu ambaye ni certified contractor kutoka Kakamega, Mr. Majinga, though he passed on. Yeye ndio alinifanyia hii wiring, but if it was a default kutoka kwa hii nyumba, ingekuwa nyumba ilipuka. Only that they rescued, kwa sababu wale walikuwa karibu na mahali walikuwa na connect, walikuwa wanatoa hizo cut out mapema.
So kitu iliharibika tu kule kwao, from the reliable sources, ni bulbs ndio zilikuwa zinalipuka. So other apparatus kama TV wenye walikuwa wameweka on pia zilienda. And from my reliable sources, it is like wanachukua the train, watoto ambao wana train, wale ambao wana train ndio wanaweka kuunganisha hiyo moto. And that is very wrong. It is not in order. So mimi nalauma, they have a case to answer. Walikuja tu hapo wenyewe jana waka disconnect from the service line. Though already mimi mwenyewe nilikuwa nimetoa cut out. After disconnecting na wakaenda hivyo. Na hata kuna watu waliwasikia wakiongea huko ya kwamba hii moto ilikuwa mingi, kwa sababu wakati walikuwa wanapima it was almost 320 volts. So hiyo moto ilikuwa, it was abnormal. Hii line ya kuteremka huko kwetu, ya huko juu it was normal 220, but ya huko ilikuwa 320. I'll shoot them in a court of law because they have made a destruction. Hii nitaanzia wapi? How long wewe kujenga kama hii nyumba kama hii utachukua muda gani? Hii nyumba nilianza kujenga hata kabla sijapata kazi. Mimi nimepata kazi 2010. That was June 16th, 2010. Kama hii nyumba imefika kwa lintel, unaona? It took me a longer period. Even a step in mile huwezi anza tu leo na umefika. Even Rome was not built in one day. So it took me a number of days and a lot of money. Hii nyumba vile mnaiona, it is worth 5 million. Just imagine where will I get money, and I'm retiring 2030. Naenda nyumbani, nitapata wapi pesa ya kujenga nyumba kama hii? For the Kenya Power has to step in before we take the legal redress, or otherwise we will face them in court. Vitu ya kazi nimepoteza, hata ID za watu ndio nilikuwa nimechukua tu kwa chifu, sijapeleka kwa ofisi, ziliunguliwa hapa. So ni vitu mingi ya kazi, ile document za zamani wakati huwa tunamaliza kama death certificates booklet, hizi nini birth notifications booklet ambazo zimeisha tunaweka hapa, oh, they are destroyed beyond repair. And somebody may want even to do a reference. Labda amepoteza, anataka akuje mimi nimfanyie photocopy, nitafanya from which document, and already they have been. Ile connection walifanya jana haikuwa kwa ile standard, haikumeet KEBS, Kenya Bureau of Standards, kulingana na kazi ya Kenya Power haikumeet, because I'm told even one of the officer wakati alikuwa anapanda pia yeye ilimchapa short, na wenyewe wakamchukua polepole wakakimbia naye. So hatujui kama huyo ofisa pia aliathirika ama nini, though unajua sasa that is a in house, wanaweza ficha so that they don't disclose, but that's the gospel.